Hapa ni Mass Print. Leo tunawaletea product mpya ya aina ya kikombe kinachoitwa Magic Mug. Kikombe hiki ni kikombe kinachoonekana katika weusi wa hali ya kawaida, lakini kikombe hichi ukiweza kutia maziwa, chai ya moto ama kitu chochote cha moto inabadilika rangi na kuwa kikombe cheupe. Kikombe hiki kinapatikana kwa shilingi 15,000 kimoja, na hiki kikombe kinakuwa ni couple mugs, thamani yake ni shilingi 35,000. Karibuni sana Mass Print.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, natumaini mzima wa afya popote pale ulipo, ikiwa ndani ya Tanzania lakini pia hata nje ya nchi ya Tanzania. Basi kwa wakati huu hapa nimekusogezea story hii kutoka huko chama cha wananchi CUF, ambapo tunaambiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF waliokutana jijini Dar es Salaam kuanzia Machi 12 mpaka Machi 15 katika mkutano mkuu wa chama hicho wamepitisha maazimio ya kulitaka baraza kuu la chama hicho taifa kuwafutia wanachama wote waliokisaliti chama hicho akiwemo katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Wajumbe hao wamefikia maamuzi hayo mara baada ya kuwachagua wajumbe 45 wa baraza kuu, ambapo wajumbe 25 ni wa bara na wajumbe 20 kutoka visiwani Zanzibar. Akizungumza kupitisha maazimio hayo, mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuwa amekubaliana na wajumbe hao wa baraza kuu kuwachukulia hatua kali ikiwemo kuwafuta wanachama wale wote waliokisaliti chama hicho wakiongozwa na Maalim Seif. Nikimnukuu Profesa Lipumba anasema, nasikia Maalim Seif kainunua ACT Wazalendo na anataka kuhamia huko. Sasa sisi tunamwambia tumemfukuza kabla hajaama, alisema hivyo Profesa Lipumba. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemtangaza Khalifa Suleiman Khalifa kuwa katibu mkuu mpya wa chama hicho mchana huu baada ya kupitishwa na baraza kuu la chama hicho lililoketi makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam katika eneo la Buguruni, huku mbunge wa jimbo la Kaliua Mheshimiwa Magdalena Sakaya akiteuliwa kushika nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama hicho upande wa Tanzania bara. Na mkutano mkuu wa chama hicho umemalizika leo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa HabariKwanza, nini maoni yako kufuatia msuguano huu wa ndani kwa ndani unaoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF? Usisite basi kuachia maoni yako hapo chini kwenye section ya comment, lakini pia kama huja subscribe basi subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari kila zinapotufikia.
Hapa ni Mass Print. Leo tunawaletea product mpya ya aina ya kikombe kinachoitwa Magic Mug. Kikombe hiki ni kikombe kinachoonekana katika weusi wa hali ya kawaida, lakini kikombe hichi ukiweza kutia maziwa, chai ya moto ama kitu chochote cha moto inabadilika rangi na kuwa kikombe cheupe. Kikombe hiki kinapatikana kwa shilingi 15,000 kimoja, na hiki kikombe kinakuwa ni couple mugs, thamani yake ni shilingi 35,000. Karibuni sana Mass Print.